Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Nyumba yenu imekuwa ukiwa, nami nimeshawaambia, hamtaniona kamwe, hata nijapokuja tena. Hamtaniona kamwe, hata nijapokuja tena. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga yake chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Yesu asema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo ya dhambi. Yesu aita kwa upole, twende kwake tupumzishwe. Yesu aita kwa upole, twende kwake tupumzishwe. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wangu kama kuku akusanya vifaranga yake chini ya mabawa yake, hamkutaka kusikia. Hamkutaka kusikia. Hamkutaka kusikia.
Waimbaji, Bwana awabariki sana. Ni mara ngapi Bwana amehitaji kutukusanya, lakini anasema kwamba hatujaonyesha uhitaji wa kukusanya. Jioni ya leo natamani tuweze kuangalia somo muhimu. Tuna somo linalosema madhara ya unafiki wa kiroho. Sasa nitaomba kama ile microphone yetu ipo ya pili au hii niko nayo huku mbele. Ipo. Natamani niweze kupata majibu yafuatayo. Unaposikia mnafiki, maana yake ni nini? Neno mnafiki maana yake ni nini?
Nyosha mkono. Sio kwa tunaongea vitu ambavyo havieleweki hapa. Ukisikia neno mnafiki, maana yake ni nini? Nyosha mkono tu. Haya. Mama ananyosha, anarudisha. Jaribu tu.
Mnafiki ni mtu ambaye yani unaweza ukamwona kama anakupenda sana, hata unapotokea yupo saa nyingine, wow, wow mwanangu, wow mwanangu, lakini ndani yake si vile ambavyo anaongea, ana vitu vyake vingine.
Wow. Haya. Huyo ni mnafiki. Anasema mnafiki ni mtu ambaye anaonyesha kama vile anakupenda na akikuona anakufurahia, lakini kumbe moyoni mwake ni tofauti. Mama yetu ametuambia hiyo ndio maana ya mnafiki. Mwingine, unaposikia mtu mnafiki, nini kinakuja akilini mwako? Kuna ndugu yangu yule pale.
Mimi ninavyojua maana ya neno mnafiki ni mtu ambaye analijua jambo
Ni mtu anayelijua jambo.
lakini anataka kuuliza wewe apate, anataka ujieleze wewe zaidi, japo yeye analijua jambo.
Mmemsikia? Anasema mnafiki ni yule ambaye analijua jambo ila tena anajua zaidi yako ila anataka wewe ujieleze. Kwa mimi mnafiki. Kwa sababu labda ninajua maana ya mnafiki, alafu nataka wewe ujieleze sasa. Haya, ile ni maana yake. Anasema ni mtu anayelijua jambo lakini anataka wewe uelezee wakati anajua. Huyo kwake ni mnafiki. Mwingine, unaposikia neno mnafiki, nini kinakuja akilini mwako? Mtu mwingine yupo? Haya,
Hebu nijaribu kidogo.
jaribu tu.
Mimi ninavyojua maana ya unafiki ni yule mtu ambaye anaweza akalisikia jambo
Anaweza kalisikia jambo kama lilivyo,
kama lilivyo na kuenda kulipeleka sehemu nyingine isivyo.
analipeleka sehemu nyingine isivyo. Kwake huyu anasema huyu ni mnafiki huyu. Haya, pokea microphone. Jamani, mwingine ambaye anasema mimi naona mbona maana kama iko tofauti. Ndiyo. Lakini nimemuelewa yule. Ndiyo.
Mimi ninavyoelewa mnafiki, ningeweza kusema ni mtu ambaye ni msanii.
Msanii.
Yaani anafanya kitu kisicho halisi. Kwa mfano labda mtu anaweza akaja akakukumbatia kabisa, lakini mkikumbatiana wakati mmepeana hivi sura huku mgongoni anakuzomea.
Ah.
Au upo msibani mnalia, yeye anaongoza kwa kulia, lakini huku anasema naye akome. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoelewa ni hivyo, mtu anayefanya vitu visivyo halisi.
Huyu bwana anakaribiana sana na jibu la mama Mama yeye alisema ni mtu yule ambaye anaweza kukumbatia kabisa wao, lakini huko moyoni ana maana tofauti kabisa. Yule ndugu anasema mnafiki ni yule ambaye mnakumbatiana, si nyuso zimepishana, wewe umeangalia huko na yeye kaangalia, alafu wakati amekumbatia hivi anafanya anakung'onga. Huyo ndiye mnafiki kwako huyo. Nimeona mkono kule. Tusikie maana nyingine ya mnafiki hapa. Maana za mnafiki ziko za kutosha kabisa.
Mimi hapo ngoja niweze kujaribia.
Jaribu ndugu yangu.
Ni kwamba ni mtu anayejua ukweli afu kugeuza kuwa uongo.
Anajua ukweli lakini anaugeuza kuwa uongo.
Uongo.
Anasema huyo ni mnafiki. Kuna mtu wa mwisho wa kujaribu? Yuko wapi? Hamna. Yule. Haya, mama yangu.
Unavyoweza kujaribu, mnafiki anaweza kama mtu anaelewa jambo, lakini anapokuja kwako unaweza ukamsimulia akasema nakuhurumia mwenzangu, yaani huku nimesikia kama wanakuongelea hivi hivi hivi. Unavyojieleza anasema hapo hapo. Anapotoka hapo anaenda kwa mwingine, anasema yule amesema hivi, anarudi kwa yule yule naye Na nahisi kama ni mbaya wangu, anamuongezea kitu kingine ambapo sijakiongea. Yule amesema hivi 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 hivi, sasa tumkomeshe. Yaani mnafiki anakuwa hivi, yaani anatoka kwangu tena anaingia kwa mwingine tena, anamwambia usiseme. Yaani jana akasema hivi, usimwambie, kwa sababu anasema anaongea ukweli. Ndio maana anakuambia usije ukamwambia hata mtu mwingine, ila nimekuletea kama ni siri.
Haya, mama anasema mnafiki ni yule ambaye anakuja kwako, mnaongea mnaongea, anakuletea watu wengine, si ndio hivyo mama yangu? Anasema anachota ya kwako, alafu anapeleka kwa watu wengine na anaongeza na chumvi juu, si ndio maana yake? Sasa sikiliza, hivi hizi sifa ambazo tumesikia zote, mnafiki na mbea wana tofauti gani? Ni mapacha. Kwa hiyo mtu mnafiki kuna uwezekano mkubwa na umbea huko wapi? Ndani yake. Vinaenda sambamba. Sasa leo tunaongelea mnafiki wa kiroho. Mtu ambaye yuko kanisani, mtu ambaye anamfanyia Mungu unafiki. Najua unaweza ukasema sasa mchungaji, maana ya unafiki basi ni nini? Ni hivi. Yaani lugha rahisi kabisa ni mtu ambaye anaweza kujidai kitu mbele yako ambacho sicho. Huyo ni nani? Kwa hiyo yule aliyesema anakukumbatia huku ni mnafiki. Huyo anayesema anachukua maneno huku anapeleka ni mnafiki. Maana ili uchukue maneno huku yapeleke kwa mwingine, lazima hapa ujidai wewe ni mtakatifu sana. Lazima ujidai kwamba unamuunga mkono huyu, ili baadaye uchukue hayo maneno upeleke kwa mwingine, naye yule pia ujidai kwamba umeweka vizuri kabisa. Mwingine kule akasema kwa kifupi mnafiki ni msanii. Hiyo nayo pia ni kweli. Sasa tunaongelea habari ya unafiki wa kiroho na hatari zake. Katika magonjwa ambayo yanawamiliza watu wa Mungu ni unafiki wa kiroho. Ni hatari. Watu wengi wamemalizwa na magonjwa haya. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 5. Hivi tuna yule msomaji wetu ambaye anaweza kutusomea kwa haraka haraka leo, kama yupo, kama hayupo niongeze spidi. Yupo msomaji eh? Mathayo sura ya 7. Tuangalie jambo la kwanza kabisa. Tunaangalia wanafiki. Hawapo. Kama hawapo mimi nasonga mbele. Haya. Wanafiki wa kiroho huwa wanakuaje ili uweze kujijua kwamba wewe ni mnafiki wa kiroho au fulani ni mnafiki wa kiroho, utajuaje? Sana sana tusianze kuangalia fulani, tuanze kujiangalia sisi. Nitajijuaje kwamba mimi ni mnafiki wa kiroho? Mtu ambaye anajidai kitu ambacho sicho. Mathayo 7:5. Twende. Mathayo 7 mstari wa 5.
Mathayo 7 mstari wa 5 anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Ndio. Aha. Ndio. Sifa ya kwanza ya mnafiki kwa mujibu wa Biblia, ziko nyingi tutaziona siku hii ya leo. Anasema ana tabia ya kuona kibanzi katika uso au katika jicho la mtu, lakini wakati huo yeye mwenyewe ana kitu gani? Ana boriti. Kati ya boriti na kibanzi kipi kikubwa? Hey. Hili fungu lina maana gani? Tunakuwa wepesi kuona makosa ya watu wengine, lakini hatuoni makosa yetu sisi wenyewe. Mtu wa namna hii utamjuaje? Anasubiria, anapeleleza, anahitaji kujua makosa ya wengine, sio ili aweze kuweka vizuri, lakini ili aweze kuyatangaza. Mtu wa namna hii, kama ni wewe na unanisikiliza, uko bize kukesha kutafuta makosa ya wengine na uko kanisani, anasema wala usijaribu kutafuta kona, wewe ni mnafiki namba 1. Mnamkumbuka Abeli kwenye Biblia?
Ndio.
Naongea na watu na binadamu. Mnamkumbuka Abeli?
Ndio.
Mnamkumbuka Kaini?
Ndio.
Katika mojawapo ya sifa za Kaini ilikuwa ni unafiki. Kwa nini? Wakati mwenzake yuko bize kuitengeneza dhabihu ya kwake ili ikubalike mbele za Mungu, Yeye yuko bize kuangalia dhabihu ya mwingine badala ya kuangalia dhabihu yake yeye. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi shetani anatuingiza katika unafiki kwa kutufanya tuanze kukesha na kuangalia madhaifu ya wengine, na hiyo inasababisha tunasahau madhaifu ya kwetu. Ndio maana siku moja nikatumia mfano kama ni hapa nadhani, nikasema hivi mwanzo mwanzo wakati ndo nimekuja, nikasema hivi ikatokea Mungu akaweka kipimo kinaitwa spirituometer ambacho hakijaanza kutokea bado, hakijabuniwa, lakini atuwekee na skrini kubwa hapa, alafu aanze kutuambia sasa ninaanza kumulika mtu mmoja, na nikimulika mambo yake yote ya siri yanakuwa kwenye skrini. Panatosha humu ndani? Au ingetokea, sikiliza, kila dhambi tunayoitenda, kila dhambi tunayoiwaza, iwe ya wazi au ya inabandikwa kwenye nguo zetu, utatoka nje? Inakuwa nguo ya nini? Mabakabaka ya kijeshi anasema. Hata kutoka nje utashindwa, huwezi kutoka nje kabisa, maana kila kitu kinaonekana. Sasa wakati mwingine tukifikia hapa, kuna watu wanasema, mchungaji, mkisema hivi mnasababisha kwamba watu wengine waendelee na dhambi zao, maana hakuna wa kuwaonya. Sikiliza, tuongeeni ukweli. Kila mtu akiwa bize kujichunguza, kuna haja ya kuonyana? Tunaonyana kwa sababu kila mtu yuko bize na nani? Na mwenzake. Unafikiri kila mmoja akiwa bize na kuangalia ya kwake, una muda wa kuangalia mwingine? Utajikuta ya kwako yamekutosha, unafunga na kuomba, unapiga magoti, unasoma neno ili upate utakaso wa madhaifu yako wewe mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Anasema mnafiki ukitaka umjue ndani ya kanisa, anakazania mambo ya wengine ili hali yeye ana mzigo mzito kuliko mwingine. Nyinyi mnajua hiki kisa. Siku moja mama mmoja alifumaniwa kizini. Mnamkumbuka yule mama eh? Wanafiki wakamkamata, wakamkimbiza kumpeleka kwa nani? Kwa Yesu. Hey, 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 hey. Tumemkamata huyu akizini na Torati inasema apigwe mawe. Wewe unasemaje Yesu? Hakuongea neno, akaanza kuandika namna gani? Chini, anaandika, anaandika. Wakati anaandika, anaendelea kuandika, anaendelea kuandika. Walianza kuondoka mmoja mmoja. Wasomi wa Biblia wanasema, hata ukisoma pia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, nadhani kipengele kiko mle ndani, wanasema hivi, mojawapo ya sababu iliyofanya wale watu waondoke ni kwa sababu kila mmoja akiangalia pale alikuwa anaona kosa lake. Na ubaya ni kwamba ukiangalia pale ukiona kosa lako, hujui kwamba aliyeko hapa naye anaona la kwake. Unahisi kwamba naye ameona la kwako. Na we ni kiongozi wa kanisa hapo. Waliompeleka siku ile hawako watu wadogo, ni Mafarisayo na walimu wa dini. Kwa hiyo wanaangalia pale, unaangalia kwamba jamaa naye kaangalia wapi, ile unamcheki namna hii, kumbe naye ameangalia wapi. Anasema ehe, kuna msemo wa Kiswahili unasema disco limeingia Mmasai. Unageuka, unafanya nini? Unaondoka. Kila mmoja akaondoka. Na Yesu, namshangaa sana Yesu. Yesu hakuwa busy na wale watu, yalikuwa busy kuandika. Anaandika, anaandika, anamaliza. Alipomaliza ndipo anageuka naye anatazama. Haongei tena na wale watu maana hawapo. Anamuuliza mama, washtaki wako wako? Akasema hivi, Bwana, hawapo. Sikia maneno ya Yesu, hata mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena.
Tena.
Yule mama akanyanyuka akaondoka. Ndugu zetu Waislamu wanasema hivi, Wakristo mmepunguza uzito wa Taurati. Tunaambia kwa nini? Wanasema Taurati imesema mzinifu apigwe nini? Mawe. Na wakati Yesu mwenyewe amesema hakuja kuitangua Taurati na manabii. Mbona nyinyi mmesahau hii sheria? Huwa tunawaambia hatujaisahau, iko pale pale. Mbona hamuitekelezi? Jibu ni rahisi. Mgogoro ni huu, watekelezaji ndio hatuna.
Kwa sababu Yesu siku ile alisema yeye asiye na dhambi na awe wa kwanza kumpiga huyu nini? Akakosekana. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sitaki unyooshe mkono kukuuliza umejijua wewe ni mnafiki au sio. Imeze hivyo hivyo. Maana tunaendelea kuwatambua wanafiki. Tutaangalia madhara yake baadaye. Tabia ya pili ya wanafiki wa kiroho. Tabia ya pili ya wanafiki wa kiroho. Wanafanya mambo mazuri kanisani, wanatoa sadaka, wanatoa zaka ili waonekane. Asa mara nyingi linalolisema ndiko hivi. Ni ngumu kwa mchungaji kulisema hili kama lilivyo, kwa sababu wachungaji wengi wanaogopa kulisema hili kwa sababu watakaposema watoaji watafanya nini?
Atapungua.
Watapungua. Kweli sasa wakipungua mimi nitapata wapi hela? Mimi nilishawatangazia tangu juzi, sipo kwenye hili kanisa kwa ajili ya ajira, nimekuja kumtumikia Mungu.
Amina.
Kwa hiyo nakuambia ili uokolewe, sio ili unipe zaka yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwa hiyo sijaja hapa kukuremba, nimekuja kukuambia ili wewe ujichunguze wewe mwenyewe, ili useme hivi mimi ni mnafiki au ni mtu wa namna gani.
Mwenyewe
Sifa yao hawa watu ya pili, wanapotoa zaka kanisani, wanapotoa sadaka kanisani, wanapotoa misaada kanisani, wanatoa ili waweze kutambuliwa na watu. Ndio sifa yao nyingine hiyo, jinsi ilivyo. Sikiliza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 2, tunafundishwa kitu ili tuweze kuacha unafiki. Msomaji,
anasema basi wewe utoapo sadaka.
ndio. Basi wewe utoapo sadaka, stop, nitazame. Kwenye Agano Jipya tumekatazwa kutoa sadaka au tumeambiwa tutoe sadaka? Naongea na watu na binadamu. Tumekatazwa kutoa sadaka au tumeambiwa tutoe sadaka? Lakini kwa masharti. Tuko sawa sawa? Sadaka tunayoitoa ina kitu gani? Ina masharti. Anza sasa ndugu yangu.
Basi wewe utoapo sadaka
Basi wewe utoapo sadaka
usipige panda mbele yako,
usipige panda mbele yako.
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani,
Kumbe wanafiki wakienda kutoa sadaka wanapiga kitu gani? Panda.
ili watukuzwe na watu.
Ili watukuzwe na nani?
Na watu.
Na watu. Tumeona sifa nyingine ya mnafiki. Wao wanapotoa sadaka ni parapanda. Wanataka kila mmoja ajue. Sasa unisikie kidogo hapa. Zama hizo wakati Yesu anaongea hizi story, Mafarisayo walikuwa wanajua kutoa sadaka. Wewe utoe sadaka. Mafarisayo na Masadukayo. Hebu ngoja nidadavue kidogo hii. Nilisema siku moja hapa madhehebu hayataisha. Zama zile wakati wa dini ya Kiyahudi. Kwa mfano sisi hivi katika Ukristo, dini ya Ukristo ni hii. Ni moja. Lakini na madhehebu mangapi? Mangapi? Mengi. Zama hizo dini ilikuwa dini ya Kiyahudi, dini hii.
Moja.
Lakini ilikuwa na madhehebu tofauti ya wao na sisi ni hii. Wenzetu madhehebu yao yote walivyokuwa, walikuwa wanasali kwenye hekalu hili moja.
Moja.
Sisi madhehebu ya Kikristo kila watu wana kanisa, ndio tofauti hiyo, lakini wote ni Wakristo.
Lao.
Sasa wao walikuwa na madhehebu yafuatayo. Moja ilikuwa ni Mafarisayo. Mafarisayo waliamini kwamba lazima uwe msafi kweli kweli ndipo uingie mbinguni. Kwa hiyo usafi wao ulikuwa ni wa matendo mpaka mwili. Jamaa walikuwa wanajua kuoga. Kila mtu nyumbani kwake alikuwa na kisima cha kujibatiza. Mnajidai nyie wa Sabato mnabatiza mtu mara mbili mbili akiwa amezini, mkimfuta ushirika mnambatiza tena. Mnajidai mnajua kubatiza. Wale jamaa walikuwa wasubiri kubatizwa na mtu. Akienda huko akiona amekosea anakuja anajibatiza mwenyewe. Hapo nyumbani kwake hapo. Ndio maana Yesu wakati anaongea na Nikodemo habari ya kuzaliwa mara ya ngapi? Akamwambia, je, wewe si ni mwalimu wa sheria? Yaani ile ilikuwa ni lugha kwamba na wewe si una kisima nyumbani. Kundi la pili walikuwa ni Masadukayo. Mafarisayo kwanza katika imani yao. Hey, nisikilize. Unajua haya madhehebu yetu Tunaamini vitu tofauti tofauti, si ndio hivyo eh? Lakini wokovu kupitia Yesu Kristo tunaamini kitu hiki kimoja. Na wao ilikuwa hivyo hivyo, kuna vitu vinawaunganisha na kuna vitu vinawatenganisha. Kwa mfano, Mafarisayo waliamini kwamba mtu atakapokufa baadaye kuna kitu kinaitwa kiama ya wafu, wanafufuliwa ili wapate adhabu. Masadukayo wao walikuwa wanaamini hivi, hakuna ufufuo, kama kuna kula raha ni leo. Kwa hiyo wao walikuwa wanaongoza kwa kuwa na hela, maana wao wako busy kutafuta maisha ya wapi? Ya hapa hapa. Wasema ufufuo haupo, wewe tafuta hela. Sasa haya makundi mawili yanapokuja kutoa sadaka kanisani, kwanza yule anayesimamia tukio la sadaka, anayeongoza ibada ya sadaka, anatoa tangazo. Haya, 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 anakuja mzee Yusufu na anakuja kumtolea Bwana, tarumbeta zipigwe, watu wanapiga tarumbeta sijui na nini. Sasa inapigwa vile, anatangulia watumwa wake kama wanne watano na vifurushi vya hela. Alafu akitangulia ndipo mzee anafuata nyuma na yeye ana lifurushi lake, na wamevaa mavazi ya kupendeza. Mtaona baadaye Yesu anawataja, anasema wanavaa mavazi ili waheshimiwe na watu, wanashindania mpaka nguo kanisani. Kwa hiyo wanakuja, unakuta kuna lizeli linakuja huko nyuma huko, na mojawapo ya sifa ilikuwa ni kunona, yaani na kitambi. Na rafiki yangu anaitwa mchungaji Mganga, anasema Mbaga, unapiga vita vitambi, lakini nimeamua niache ka kitambi kidogo kakufutia smartphone ikichafuka. Sasa unakuta jamaa linakuja na kitabu chake huko anatangazwa. Sasa wakati linapokuja kutoa ile sadaka, Farisayo mwingine au Sadukayo anahesabu, jamaa leo kaenda na watumwa wangapi? Anasema Jumamosi ijayo namjibu, mimi nakuja na 15 na mbuzi kabisa na nyama za kuchoma ili makuhani wale. Yesu anapokuja analeta kitu kipya, anasema ninyi msiwe kama hao. Mnapotoa sadaka yenu msipige panda. Malizia fungu ambalo limefuatia hapo ndugu yangu. Kuna fungu limefuatia hapo. Umesoma fungu la pili, nenda fungu la tatu. Anzia fungu la pili kabisa ili tuunganishe kwa pamoja.
Mathayo 6 fungu la pili.
Utaenda na la tatu, ndio.
Anasema, basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako,
Wewe utoapo sadaka yako usipige panda mbele yako
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
kama hiyo ilikuwa sijaisemea hiyo. Nimeongea tu ya masinagogi. Kumbe wanaanzia wapi?
Njiani,
Hapo watu wote wajue. Endelea.
ili watukuzwe na watu.
Lengo lao ni kutukuzwa na nini?
Na watu.
Ndio.
Mstari wa 3.
Ndio.
Amini nawaambieni,
Amini na waambieni, nilikuwa nataka hapo.
wamekwisha kupata thawabu yao.
Stop hapo kidogo ndugu yangu. Amini na waambieni, wamekwisha kupata kitu gani?
Thawabu yao.
Kumbe watu wanapokusifia kwa habari ya sadaka yako na umelenga wakusifie, Mungu anasema malipo yako umefanya nini? Kwa hiyo Mungu hata kulipa chochote, maana umeshapata tayari.
Umekwisha pata.
Endelea kidogo.
Bali wewe utoapo sadaka,
Wewe sasa unayemjua Kristo, unapoitoa sadaka yako,
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume
hata mkono wako wa kushoto usije ukajua kile ambacho mkono wa kuume unafanya nini.
unakifanya.
Hiyo ni lugha ya fumbo. Msije mkadhani kwamba mikono ina macho. Msije mkafikiri mikono inajua. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya sadaka tumezitoa ambazo Mungu alikusudia kutubariki, ambazo Mungu alikusudia kutupatia thawabu, lakini tumezizuia hizo thawabu kwa sababu tulizifanya sadaka hizo matangazo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kuna thawabu ambazo tumezipoteza sisi wenyewe kwa sababu ya kufanya matangazo. Yaani ile sadaka yako kama ungeitoa kwa unyenyekevu, kama ungeileta kwa moyo mzuri kabisa, usio na majivuno, thawabu yako ungeshaipata tayari. Sasa najua kuna mtu ananiuliza hapa, anasema mchungaji, nyie ndio mnatukazania tutoe sadaka za mazao, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Zaka na sadaka nimewaambia watu wakulima kama ninyi, Huna haja ya kusubiria igeuke kuwa pesa. Unaweza ukaileta kama ilivyo. Je, nitakapomuita shemasi aje achukue zaka yangu au sadaka yangu ambayo ni mbuzi au kuku au mayai au mahindi, si ameshajua? Si ndio maana yake hiyo?